Neno fisi,
Ai, yawa.
neno fisi inaashiria sauti ya njaa na pia kutaka mambo mengi. Jina fisi, naona kwamba kuna yule anajiita fisi nambari 1, fisi 001, fisi wa Nakuru.
Jina fisi.
Matamshi yako ni ipi kuhusiana na haya maneno ya waziri?
Kwani uliona ya kwangu Asu? Mimi nilisema mimi ni fisi wa Nakuru.
Fisi wa Nakuru.
Yes.
Maoni yako ni ipi kuhusiana na mambo haya?
Sio ya kwamba hilo neno fisi linapendeza sana. Sio kwamba tunaitumia kwa sababu we are very happy. It's a sign of disappointment.
Karibu sana katika meza ya mahojiano ya Asulab TV hapa mjini Nakuru. Kwa majina najua unaitwa Madam Assumpta Wangui wa Muiruri, ambaye pia unasema kwamba wewe ndiye Simba jike ya Gachagua. Na fisi umejipatia mabado?
Fisi wa Nakuru.
Fisi wa Nakuru. Sasa ni fisi jike ama ni fisi?
Fisi, tuliitwa fisi, hakubaini kama ni fisi.
Ni fisi. Yote ni fisi.
Fisi ni fisi.
Karibu sana katika meza ya mahojiano ya Asulab TV.
Asante Asu, wacha kunifurahisha leo. Kwa kweli mimi sijajiita. Kuna wakati nilishikwa hapa na wale walikuja kupigana na kujinitoa, walinipa hiyo jina Simba Jike, na ninafurahia kuitwa hivyo Simba wa Gachagua. Na niseme ya kwamba hayo majina haikuji tu. Nafikiria wakati hii impeachment ya Gachagua ilikuja, was the first person kutoa statement. Na nikawaambia ninaona watu wengine wanagawa mlima, wameenda huko Meru huko juu ati wanapanga maneno. Nikawaambia tunajua mnataka kuimpeach Gachagua. Na nikawaambia sisi tunajua jambo moja. Hii gari inaitwa Kenya, watu walichaguana na tiketi ngapi? Moja. Ya Ruto na Gachagua. And that is when I said ni kufa makanga, kufa dereva. Kwa sababu wa Kenya sisi tulijua tulichagua kiti moja. However, haijaishia hapo. Nimekuwa na vijana wetu mpaka mama Gen Z nimebatizwa na yote haya majina na yakubali. Kwa sababu ni kulingana na kila hatua ninachukua kupigania watu wetu inakuja na jina mpya. Otherwise majina yangu kamili ni Assumpta Wangui wa Muiruri, aspirant woman representative Nakuru County. Majina mengine kufa makanga, kufa dereva, Simba Jike na hayo yote ni ya kisiasa na ninayakubali. Na vile vile mimi nawania hiyo kiti ya women representative katika Nakuru County na chama cha DCP, chama cha Rigathi wa Gachagua, the fastest growing party in the republic.
Tukianzia pale Ol Kalou. Je, najua wewe ulikuwa kipaumbele pale Ol Kalou na kufuatilia sana mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Ol Kalou. Kufikia leo mambo iko namna gani? Na karibu sana katika Asulab TV.
Asante. Napenda kusema ya kwamba umesema nilikuwa nafuatilia. Sikufuatilia peke yake, nilikuwa nafuatilia pale Ol Kalou. Mbali nilikuwa ndani ya Ol Kalou kuanzia wakati wa nominations, I was a PO, hadi wakati wa uchaguzi kuwa nasimamia kule. Napenda kusema ya kwamba ni furaha wa moyo wangu ni kwa sababu Asu, unakumbuka tukitoa media nyingine nikasema ile kitu itafanya Wakenya wa achieve one term, ile kitu itafanya Wakenya washinde na ikubalike wameshinda ni kuacha serikali na margin kubwa, meaning ni watu kujitokeza na kupiga kura kwa wingi, tupatie hii serikali yani margin kubwa sana, yani tuwaache na gap yenye hata wakijaribu kuiba haitawezekana. And that is what happened in Ol Kalou. So I feel nimefurahi sana, nilifurahishwa na Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou ni wazuri na asanteni sana. Wakati tulikuwa kule tangia wakati wa nominations, watu wa Ol Kalou tulipendana. They have treated us very well. Kampeni zetu zilikuwa za mashinani, nyumba kwa nyumba, tulikula na tukakunywa na tukakubaliana na watu wa Ol Kalou. Watakula hiyo vitu waliletewa vinono vinono, lakini kura watapiga kidemokrasia. Wametufunza tabia ya wananchi, wametufunza vile demokrasia inamaanisha katika taifa. So mimi kwangu nimefurahia sana.
Ushindi huo ni ushindi wangu, manake sisi ndio tulikuwa pale, sisi ndio tulikuwa ground, sisi ndio tulikuwa tunakubaliana na watu wa Ol Kalou. Si niwatolea kofia watu wa Ol Kalou. That was perfect. Tumecharasa hii serikali yote nunge, yaani tuliwaangusha tu chini hadi wanalia usiku na mchana, wajaacha kulia hadi leo. Na unajua mtaendelea kulia, na the more you cry the more we shall celebrate. Machozi yenu ni furaha yetu. Mkilia tunafurahi, mkitutukana tunafurahi, mkifanya ile yote mnafanya, whatever you do, it is our joy and we shall celebrate this one seat until 2027. Kwa sababu ulisikia wapi serikali imecharaswa vile tumewacharasa? Si mulikuwa mnatuambia mko na machinery, mulikuwa mnasema nyinyi ndio state, mko na everything, na kweli mlikuwa nazo, but Wakenya wamewafundisha adabu ya kutosha.
Baada ya ushindi ule ambao uliweza kupatikana pale Ol Kalou, wewe kama mwaniaji wa hapa Nakuru County Woman Rep, imekufunza nini?
Okay. Mimi kama kiongozi wa Nakuru County, sasa watu wetu wamekomaa. Sasa watu wetu wameanza kuelewa haki yao. Watu wetu wameanza kupractice katiba ya 2010 ambayo ilipiganiwa na watu waliotamani sana na watu walioenzi demokrasia, watu ambao walitaka sana kuona nchi, kila mwananchi akifanya ile yeye mwenyewe anajitakia, wala sio ile umefosiwa kufanya. Na watu wa Ol Kalou, santeni sana kwa sababu ya kulinda kura. Si ati ya kwamba hatukuwagi tumeshinda. Ile kitu inakuwaga pale ni wizi wa kura. Watu wa Ol Kalou walifunga mashimo yote. Kwanza nawatolea kofia. Kama mnaweza kusimamisha lori ya polisi hapo na muwaambie mnataka kuona wanabeba nini, na hizo ndizo zinasafirishaga kura. Sasa ni watu wa Ol Kalou, nyinyi ni nambari moja. And that is what we expect iwe funzo kwa kila eneo lote la taifa la Kenya. Watu wakishapiga kura, lindeni kura zenu. Manake pale kwa system sio mahali panakuwa wizi. Wizi inakuwaga saa zile watu wanafurugwa, mkifurugwa ndio kura zinaingia. Na haswa watu wa Ol Kalou walihakikisha ya kwamba ile walipiga ndio ilitangazwa. Hiyo ndio nimejifunza. Na furaha yangu ni ya kwamba ile kitu tumekuwa tukiongea kwa muda ndio imekuja kutokea. Kwa hivyo ni hayo kwa hii maneno ya Ol Kalou ni hayo.
Pia vile vile tuliona pale wakati uchaguzi unaendelea ama iwapo ilikuwa inaenda kukamilika, kulianza kutokea magari kubwa za kifahari ikiattack wananchi, na pia vile vile tuliona zile vurugu ambayo ilikuwa pale hiyo wakati tu uchaguzi ulikuwa unaendelea. Je, maoni yako ni ipi kuhusiana na mambo hayo?
Mimi nakashifu kwa njia kubwa sana hayo matendo, kwa sababu yale matendo ndio huwa inatumika to scare the people, kwa sababu wakati watu wameogopa watakimbia na wanafungua ile mlango ya sasa kunyanyaswa katika upigaji wa kura na kupatiwa viongozi wale hawakukuwa wamechaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wale wanawania viti, serikali na kila kiongozi kwa jumla, mimi ningesema ya kwamba hiyo maneno tuliona Ol Kalou, magari kubwa kubwa, magari zingine zimenunuliwa na pesa yetu ya umma kwenda kufuruga upigaji wa kura ama kwenda kufuruga uchaguzi, kwangu na kashifu kwa hali ya juu zaidi. Na niseme ya kwamba tunafaa tujifunze eti ya kwamba in our constitution chapter number 1, power belongs to the people. Watu wa Ol Kalou wali exercise that particular kipengele ya katiba na wakaonesha kila mtu Kenya mzima na dunia mzima ya kwamba power belongs to the people. So I want to tell them, wale mlikuja na magari kubwa kubwa, wale mlikuja na magari ya serikali, hata nyinyi mjifunze, muanze kuelewa ya kwamba nguvu ziko katika mikono ya mwananchi.
Kulingana na katiba 2010. And hiyo ilikuwa sasa mwanzo wa kutumia katiba yetu jinsi inavyostahili. Kwa hivyo I think Kenya imechukua mwelekeo mpya, mwondoko mpya kulingana na hiyo funzo la Ol Kalou.
Neno fisi, neno fisi inaashiria sauti ya njaa na pia kutaka mambo mengi.
Ai, yawa.
Jina fisi.
Jina fisi.
Naona kwamba kuna yule anajiita fisi nambari 1, fisi 001, fisi wa Nakuru. Matamshi yako ni ipi kuhusiana na haya maneno ya waziri?
Kwani uliona ya kwangu Wasu? Mimi nilisema mimi ni fisi wa Nakuru.
Fisi wa Nakuru.
Yes.
Maoni yako ni ipi kuhusiana na mambo haya?
Sio ya kwamba hilo neno fisi linapendeza sana. Sio ya kwamba tunaitumia kwa sababu we are very happy. It's a sign of disappointment. Hakuna vile unaweza amka tu uanze kutusi mtu ukimuitaga maneno makubwa makubwa, and especially matamshi inatoka kwa kiongozi ambaye amechaguliwa na vile vile amepewa kazi kubwa katika taifa la Kenya. Neno fisi mwenye aliitamka aliitamka akimaanisha madharau. Watu wa kujipenda, watu wako na njaa, watu, yes, we are hungry. This government should accept ya kwamba tuko njaa. Na kama fisi anakulaga kila kitu kwa sababu ako njaa, basi hapo ndo tumefika kama taifa. Na ndio maana watu wa Ol Kalou walitafuna serikali bila msamaha. Walitafuna serikali kama hizo fisi ambazo walituita. But I want to say this to Duale. You will not go unpunished. Uliitwa, ulisema hautaenda. Ulisema hutaomba msamaha. Who told you tunataka msamaha sisi ati tunataka utuombe msamaha? You don't need to. Ile kitu unastahili kufanya, we are taking you to court. Kusimama hapo na kuomba msamaha doesn't help and doesn't change that ulituita mafisi. Lakini nataka kukuambia katika constitution yetu ya taifa la Kenya hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kutukana ule mwingine. Kwa hivyo sisi tunaenda na wewe katika koti. Wacha mahakama ikufavor wewe, ndio na sisi tujue ya kwamba kweli hatuna judiciary. But I'm telling you for free, hii tunaenda nayo, hii tunapita na wewe katika mahakama. Unaweza kosa kushtakiwa na serikali yako, lakini nakukumbusha, power belongs to the people and it is us the people that will take you to court. Kwa sababu ya kututukana ati sisi ni mafisi. Na wewe ni nani? Mimi sitaki kuita jina yoyote. Kwa heshima, kwa heshima nataka kukuambia tumekasirika ya kutosha. Usione tunajivalisha mavazi ya fisi ufikirie ni furaha. Usione tunajiita mafisi ufikirie ni furaha. But I want to tell you, Duale, tupatane kotini. Utajua Constitution ya Kenya chapter number 1. I repeat, the power belongs to the people. And that is what Ol Kalou people exercised. You should take it na ukubaliane nayo. Kushindwa mlishindwa, na ukishindwa mtashinda hapo mkisema mkitutukana. You should be busy working for Kenyans. Wacha sisi tufurahie kiti ya Ol Kalou. And I'm telling you, hata hujaona sherehe ya Nakuru. Sherehe ya Nakuru inakuja. Ya Nakuru nayo ikikuja utatuita nini? Stop it. Matusi utukome.
Pia vile vile tukiangalia kwamba wewe binafsi unatafuta hii kiti ya Women Rep kwa tiketi ya DCP.
Yes.
Je, pale kwenye DCP kwa vile hiyo kinyang'anyiro lazima mtaingia nomination.
Yes.
Unahisi vipi ukiwa pale katika DCP?
And we are not afraid of nominations. Mimi kama kuna party nimependa kwa sababu vyama vimekuwemo. Mimi nimesema nilikuwa Ol Kalou katika nominations and I was a PO. Na nominations za Ol Kalou, POs Walikuwa wale watu wanawania viti because tulikuwa tunataka ku-exercise na ku let people feel ile kitu hajawahi kukuona siku nyingine katika uchaguzi katika taifa la Kenya. Vyama vingi huwa vinapeana certificate kuuza, kupendelea, but I want to tell you for free, Asu, sisi ndio tulifanyisha ile nominations, tulipatia watu ya Ol Kalou what they wanted, and that is why walitokea in large numbers, because the candidate of their choice ndio walipatiwa. Kwa hivyo kama nominations za Ol Kalou sisi wenyewe tulishuhudia, tulikalia hizo viti vya kuwa maPOs and the party delivered. Na party yetu ilikuwa na mpangilio kabambe, ilikuwa na mpangilio ambaye hata kila mtu alishtuka Kenya, kuanzia kwa booths za DCP. Sio kama hizi boxes, serikali mko na pesa na mnatuletea makaton. So mimi ninajua tuko wengi katika hii kiti ya women rep ya DCP, but I'm very ready kukabiliana na wenzangu pale kwa nominations. I'm convinced and convicted that it shall be free and fair because we did it at Ol Kalou, and that is what gave us the product ile watu wa Ol Kalou walitamani na walitaka. Kama hatungepeana fair and free and credible nominations katika Ol Kalou, nafikiria watu wa Ol Kalou hawange piga kura vile walipiga. But you see, when you give people what they desire, matokeo utafurahia. So we gave Ol Kalou what they wanted. Matokeo walifurahia, Wakenya wamefurahia, nchi, dunia nzima imefurahia. So that is what we are expecting come next year in DCP nominations. I want to salute our party leader because it was perfect. I also want to salute our electoral board kwa sababu ya kufanya kazi safi. Ningesema na watu waige hiyo because watu wanakuwaga wamelipa nominations, kuna kuwaga na nomination fee, and that nomination fee ndio inatumika kukufanyisha hiyo nini, whatever nomination, uchaguzi wa nominations. So I'm not afraid, Asu. I know we are many and many are coming, but kwa sababu tutakuwa na credible nominations as it was, I'm sure we shall get one candidate wa DCP, and I'm believing, because that is what I'm expecting all of us to do, we shall rally our efforts to that one candidate wa DCP mwenye atapatiwa, atapata ama atajipatia, kwa sababu kuna mtu anapewa, yule atajipatia ushindi katika nominations. I want to tell all DCP followers, musiwe na wasiwasi, musiuziwe uoga. Nominations ya Ol Kalou was perfect, na nominations ya DCP come next year it will be like that one, and therefore mi najua mtapatiwa yule candidate atakuwa ameepuka kuwa mshindi, and I'm very sure tutakuwa na wabunge wengi, tutakuwa na viti vingi sana, kwa sababu tutafanya nominations isiyo ya kawaida katika taifa la Kenya. Huu ni mwanzo tu. Yes.
Pia vile vile wewe kama mwanasiasa hapa na mjini Nakuru, wengi wanauliza, je, mbona women rep?
Mbona?
Mbona women rep? Kwa nini unapigania kiti cha women rep?
Thank you. Story yangu ni mrefu.
Kata iwe kijuujuu.
Story yangu ni mrefu sana, Asu.
Kwa kifupi.
Na mwanzo kilichonitia, yani kilinipa motisha kuwania kiti ni kwa sababu nilishagundua. So for your voice to be heard, you must be someone somewhere. Lazima uwe kiongozi, kwa sababu ni mambo mengi tumejaribu kupigana nayo, kurequest hata kwa serikali ambazo zimekuwemo, but huwa haitekelezeki kwa sababu yani they take those that Are not elected like they're just there. Women rep, unajua watu wanasemaga women rep, hawaelewi kiti ya women rep.
Ndio.
Women rep iliwekwa pale, okay, kwa sababu ya gender rule.
Ndio.
But also I want to tell the people that hii kiti ina kiti yake ambayo ni ya kina mama, vijana na youths.
Kweli. Ndio.
But mimi kama mtu ambaye ninapigania ufisadi, ninapigana na ufisadi, mtu ambaye ninapigana na bad governance, ninaelewa kuna mahali kiti ya women rep inafanya kazi ya oversight, na ninapenda oversight sana, ninapenda kabisa na huwa nang'ang'ana nayo kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu ninajua kiti ya women rep kuna kazi ya oversight pale, hiyo ninatamani sana, kwa sababu I will keep Nakuru County government on toes. Hii mambo wanatufanyia hapa na ile wanataka bila kuulizwa maswali, mimi nitakuwa na nafasi nzuri na nitakuwa na usemi na nitakuwa na sauti ya kuongea pale kama kiongozi ambaye amechaguliwa. Kwa mfano, mambo mengi yamefanyika hapa, hospitali zimefungwa, barabara ni mbaya, watu wanafutwa kazi kiholela and nobody questions. But I do question hata kama siko kwa hiyo serikali. Je, unafikiriaje nikiwa kwa hiyo serikali? I will do better. So that is why I thought ninafaa kukua katika hiyo bunge niongeage, na pia hii kiti ya women rep, you can also do miswada katika bunge hata hiyo. So pamoja na ile watu wanajua hiyo ya maneno ya women, youths and people living with disability, kuna some other roles that hiyo kiti za muhimu ambazo hiyo kiti mtu anatakana kufanya. So I'm not going to that parliament blindly. Ninaenda nikiwa na sababu na shabaha,
Jambo lingine.
kwa sababu imekuwa kero,
Oh, ndio.
imekuwa kero katika moyo kuangalia watu ambao wamepewa na watu ama na wananchi, wamepewa power into their hands and instead of serving people they opt to serve themselves. Bills zinapitaga hiyo bunge. I wanted to say hakuna vile mnawaachilia bills zipite katika bunge na mnajua vizuri sana ni za kunyanyasa wananchi. And also members of parliament, women representatives wako na nafasi pale, pia ni washikadau katika hiyo bunge. Kwa hivyo kando na hiyo kazi ya kiti ya women rep, kazi zile mbovu zinafanyika kule bunge, they are a part and a parcel. We need people that have a heart of the people in the parliament.
Tukikamilisha ama tukikaribia kumaliza, je, ujumbe wako kwa wana Nakuru, kwa vile wanajua uko katika hiyo kinyang'anyiro cha Women Rep hapa Nakuru, unaweza wajulisha namna gani?
Umemaliza? Kwa watu ya Nakuru, mnajua mimi ninawapiganiaga kwa moyo. Mnajua mimi ninajitumaga na ninajitumaga kwa ajili yenu. Ombi langu ni moja tu, nipigie kura come 2027, let me work for you and then you will judge. I have worked already. Mumeniona kila mahali nikipigania watoto wetu, nikipigania ufisadi, nikipigana na bad governance, and I think given an opportunity I will do it better and smarter. Hayo tu, na niwaambie mjue Nakuru ni cosmopolitan, tumechanganyikana sana. Tafadhali tujaribu kuweka usalama, tujaribu kuweka amani, tujaribu kupendana, kwa sababu jirani yako unamhitaji kesho. So wacha hao wenye wanatukanana huko juu watukanane tu, but wewe mwenyewe don't practice that. Ni hayo tu kwa watu wetu, na tujue njia ni moja, Ol Kalou style. Ningewasihi sana, vile nimesema, Nakuru is a cosmopolitan city or county. Tafadhali wacha tudumishe amani.
Wacha tupendane, wacha tufanye vitu mambo vile huwa tunafanya. Tunafanya biashara pamoja, tunasomesha watoto wetu mashule same, tunaenda hospitali same, tunaenda mikutanoni same, na tutaweza kufanya hayo mambo kama hatuna amani. Na kwa hivyo ni ombi langu kuanzia sasa na tukiingia katika msimu wa kisiasa, tusikubali kutumika na wanasiasa. Tusikubali wale tunakuja kuomba kura tuwatumie kufuruga amani yetu. Wacheni tudumishe amani, kwa sababu even after elections, you need me, I need you. Thank you.